Resume ndio inakufungulianga mlango. Unaona, saa ingine unaweza kuwa you're so qualified, lakini ukiongea na mtu, unaona you're so qualified, wewe ukiitwa interview utajiexpress, lakini saa ingine unapata one of the reasons why watu wengi hawapatagi either feedback from employers ni kwa sababu resume yako inakaa mbaya. Na kama by the way, kama wewe uko nyumbani, uko nyumbani wherever you are, Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo, wherever you are, the way sisi tunaandikanga resume na nita interchange hizi majina. CV na resume ni kitu moja, curriculum vitae na resume kitu moja, same WhatsApp group. So nikisema CV ninasema resume, hizo ni the same WhatsApp group. Kuna watu wanaweza so msichanga, najua kuna watu wanajua CV, lakini ukikuja hapa US sana sana wanaita resume. So hiyo ndio nini. So kuandika a good resume ni very important. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio inakupatia opportunity ya kuitwa interview uende ujitetee. Otherwise ndio unapata one of the reasons why unapata mazee umetuma ma CV mingi haupati ma interview ni kwa sababu CV yako, resume yako ni mbovu. Na sasa hiyo ndio unafaa kucorrect, ndio uanze kuitwa interview. Unajua sasa kuna unaangalianga shida kulingana na mahali. Unaona kama bike, kama tire bike kama imetoboka, unaekanga ndani ya maji alafu unaimove until nini, until unaona mahali bubbles zinatoka. Hapo ndo unajua hii tire imetoboka hapa, alafu hapo ndo una fix. So kama haupati any communication from nini, from employers ukituma CV zako, resume zako, that means one of the things ni kwa sababu pengine resume yako ni mbovu. The other thing could be pengine una apply the wrong jobs, especially ukiapply hizi jobs internationally. Kuna zile jobs lazima zina highlight nini requirements. Zingine zinataka ukue resident, unaishi tayari hiyo country. Zingine hazikubali international people wa apply. So but the most nini, kama unatuma ma CV mob, haupati anyone anakuambia ana schedule na wewe phone interview ama ana schedule na wewe Zoom interview, jua one of the problems could be CV yako ni mbovu. Sawa. So Job Bank wakisema nini, hizi ndio vitu unafaa kufanya ukiandika resume, ukiandika CV yako. Number one, unaona, wacha resume yako ikuwe clear na concise. As in, wanasemaga hivi, an average employer akona about 30 seconds kuangalia CV yako. So wacha CV yako ikuwe clear na concise. Usiandikie watu stories za sijui job moja unaandika bullet 67. Watu hawana time ya kuangalia nini, watu hawana time ya kuangalia nini yako. Hapa by the way, hapa tunaongelelea Canada. Wacha ni refer to Canada. Canada 'cause the same Canada US. CV yako ikienda the most iende ikuwe 2 pages. Na hiyo sasa CV ya 2 pages hiyo ni ya mtu an experienced person. Lakini kama wewe ni kuanza unaanza, kama wewe ni mtu wa entry level, wewe ni mtu una apply job ya cleaner, una apply job ya kukua, ya kusaidia kwa farm, page moja. Page moja, sio kila kitu. Kuna kitu inaitwa kutoa vitu hazina maana kwa resume yako. Unatoa noise, inaitwa noise. Noise ni nini? Noise ni zile vitu not important kwa resume, na hizo ndio unafaa kutoa, ndio employer akiangalia CV yako anaona the most important thing. So CV yako ikuwe very nini, very clear and concise. Sawa sawa. Alafu una proofread resume yako mara mingi. History ya spelling mistakes na grammar mistakes bana, aya ya. Hiyo ni kitu kuna watu yani kuna waitu wanajiitanga grammar Nazis. Watu hawapendi mistakes. Mtu akisoma CV yako alafu apate iko na ma mistakes, hiyo hata anaitupa kwa dustbin. Kwa sababu kuna kitu unaambia employer, kama nikichukua resume yako, CV yako, na the first thing napatana nayo ni matypo.
Ukiniandikianga nini kaveve kazoza ni sawa, kaveve kazoza ni sawa ukiongea na marafiki zako, but kaveve kazoza ukiingia kwa wera iweke kando. Ona, najua kai, sasa kaveve kazoza imeingia kwa akili ati sa master wangu wa mataro ni Kamaru. Fanya nini, proofread resume yako, CV yako ikue haina mistakes. Ukitumia kama unatumianga nini Microsoft Office, Word inakuanga na spelling checks. Angalia hiyo kitu mazee. Alafu si hivyo tu, we isome, lakini saa ingine unajua kuna vile akili yako ikudanganyanga. Akili yako inaweza kudhani, inaweza kuambia ati ni kama umepata kila kitu right, lakini unapata mazee, mtu mwingine akisoma anapata hiyo kitu haina nini, iko na ma mistakes kibao. So on top of kusoma ni kuproofread wewe mwenyewe, patia mtu mwingine akusomee. Ambia msee mwingine, ambia hey, by the way, siangalie hii resume yangu uone hii CV yangu uone kama iko sawa. Na another set of eyes inakuanga mzuri juu sasa itatoa spelling mistakes man, na hiyo kwa sababu mtu amefanya CV yake ikue clean, haina mistakes. Inaonyesha it speaks something about wewe. Lakini hii story ya kuchukua tu resume unatuma mazee na ma spelling mistakes manini, hiyo ndio kitu inaweza fanya mtu anachukua nini yako hata anaitupa. Hata unafanya hey, fanya mtu anakuwa na nini, kwa sababu chukua time yako, angalia nini yako sawa. Alafu vile tulisema mazee, limit CV yako to two pages. Hiyo na two pages achana hata nayo bana. Mi nasemanga fanya ikuwe page moja, especially kama wewe uko hauko mtu very nini, hauko hizo wewe apply hizi makazi za manager nini, kama una apply kazi za sijui forklift operator, sijui hizi kazi za nini, page moja moja tafadhali. Na ndawashow example ndio tukiendeleaga sawa. The other thing that is very important, yeah? Kuna siku hizi the way employers wana hire, especially hapa North America, before ifikie hiring manager, resume yako inapitia through the hands of so many. The first thing inapitia mashini. Mashini, unaona hizi an ATS machine hizi inasoma keywords. Unaona kama nini umeload job description, ukiangalia kazi imekupatia hizi ndio job details, this is the job description, nakwambia hivi na hivi utakuwa unafanya hivi na hivi na hivi, sawa. Hizi resume saa ingine zinapitia mashini inatumia ATS design, ina pick the keywords kwa resume yako, na kama hauna hizo keywords ziko kwa job, hiyo inaenda kwa mbolea. So that's why it's very important usitumie tu one CV kuapply every job. Unaona, chukua CV kila job, chukua kila job kama ni nini, chukua kila job kama ni chukua time na job moja. Usikuange wale wasee ako tu hivi anatuma tu manini, anatuma tu ma CV kama ana chop money. Most likely hutapata anything. Juu sasa utapata unatumia CV moja, hauja update description, hauja update, yani hautapata. Usikuwe mlezi kwa hii process, sawa? Afadhali uapply job tatu na ikuchukue time kuapply hizo job tatu, but to make sure umechukua time umeangalia hii job description na tukifika time ya job bank, by the way, kuangalia majobs, ndakwambia one of the things unaweza fanya na nini yako, unaweza fanya na resume yako ku make sure ina nini, inaguza uto, kuna tu vitu tu yani kuna tu description to hiyo position unachukua unaongeza kwa resume yako, ndo pale ikipitia kwa mashini resume yako inalia, inachukuliwa. Juu ikishachukuliwa sasa kuna hiring specialist wanakuaga hapo. Hiring specialist ataangalia pia, juu ataiangalia. So unaona imepitia mashini. The other thing inapitia hiring specialist. Huyo mtu anasaidianga manager kuhire. So huyo mtu ndio anaangalia resume yako, anaona kama umemeet qualifications. Kama umemeet qualifications, Unaendelezwa kwa line. Saa ingine wako na kuna hii process mpya nini employers wameanza kufanya inaitwa HireVue. HireVue that's a new thing imeanza kutokea. Ni unatumiwa ka nini, unatumiwa ka link ka HireVue. HireVue ile kitu inakufanya ni random tu, unaingia pale inakuuliza random questions. Unaona, inakuuliza maswali kama tatu, alafu iko timed kama 30 seconds. Kama umefanya interview, mi nimefanya interview na HireVue. Kama umefanya interview na HireVue, inaweza kukuboa sana juu unaingia pale haujui zile maswali utaulizwa, alafu tu unaona tu kiswali kime pop up, uko na 30 seconds, sijui 30 seconds to a minute kujibu. So mi yangu ilinichanganya mazee. Juu sasa unajua haujui ni swali gani, alafu randomly umeulizwa tu kiswali na unafaa kujibu hapo, kuangalia kwa kamera ujibu. Juu HireVue ni a video. So alafu au manini au ma hiring specialist wanaenda wanacheki hizo video, wanaona wewe ni mtu wa aina gani. Sasa ingine tu ni nini, saa ingine hata hawataki kusikiza ati vile umejibu, anataka kuona the way una respond to nini, to maswali. Utaulizwa swali hapo uanze kupanic, ndo umeanza kuingia mwa Kenya, unaanza kunini, badala ukuwe calm and collected. Unaulizwa swali unajibu kulingana na vile unajua, na kama haujui unasema kuna vile unaweza jibu swali politely na nini, unasema kama hujai encounter the same thing, unajibu tu honesty. Hii process yote by the way ya kuandika resume, process ya kuandika resume na kunini ni honesty. Please tafadhali just be honest. Honest, lakini kuna vile ukiandika unajimarket pia. Unaweza jimarket in a way that inatokea kwa resume yako, si ati unadanganya. Ume tailor resume yako, inachukua zile vitu umefanya inazifanya zikuwe strong, zikuwe strong. Sawa? So that's another thing. Hiyo ndio nini, tailor resume yako to the position una apply. Alafu another thing very important, highlight ile kitu umeaccomplish. Personally mi naweza kuambia kama mtu ana hire watu, mimi sipendi mtu ana clock in ana clock out na hana achievements. Na generally my employers hawatakagi tu mtu tu anakuja hapa kazi yake ni kuclock in kuclock out na hakuna kitu na hakuna results mazee una achieve. Yaani kuwe wewe mazee unaingiaga mahali kuna kitu inaitwa critical thinking. Na ukifanya critical thinking itokee kwa resume yako utakuwa hivi. Critical thinking ukifanya itokee from your resume utakuwa hivi, kwa sababu utakuwa you came in ukapata process, you added something. Unaona, you came in ukapata this is the process inafanyika. Tuseme wewe ni cleaner, sawa? Wewe ni cleaner, ulikuja hapo ukapata the ama cleaners wote wamekuwa wakisafisha the same way, na imekuwa ikichukua so much time kusafisha. We uka step in ukasema, by the way, hii kusafisha inachukua so much time na unafaa kusafisha in a different way. So wewe unakuja una implement ka system kako ka kusafisha, unaona, una reduce ile time yote ilikuwa inachukua. Kama mtu kama hii kitu ilikuwa ina, kama ulikuwa na hii building ilikuwa inasafishwa in 1 hour, unaona, una come up na njia ya kureduce hiyo kitu by hata 15 minutes, unasafisha na 45 minutes badala ya 1 hour. My friend, hiyo ni accomplishment, very very strong accomplishment. Ukiweka hiyo kitu kwa resume hivi inachomoka kama kitu a bright star kwa resume yako. Si mtu tu hizi manini ma description, we ni team player, we nini, hizo kila mtu anajaza, but you want to stand out, and the way you stand out ni wewe uliingiaga uka accomplish kitu. Niliingiaga hapa hivi sales zikapanda. We ni sales associate, uliingiaga hii kampuni sales zikapanda sijui 25%. Wasikia, every year 25% zina hey, hiyo ni kitu bana, hiyo ni kitu hata kama resume, hata kama hauna shule qualifications za shule, hiyo ni kitu itafanya employer ai Hiyo ni kitu itafanya hata huyo msee anaona huyu msee yenyewe hana the education qualification, but this person ako na kitu ingine very special, na hizo vitu zingine hufundisha, hizo ni vitu hufundishagwe. So stay away from kuandika mageneric vitu. Chukuanga, yani kuwa mtu, chukua nini yako, whatever ulifanya, hata kama ni kukata nyasi, eh? Hata kama ni kukata nyasi na ukakama up na ka process kaka save time ilikuwa inatumika kukata nyasi, iweke hapo, ambia watu hii nyasi ilikuwa inakatwa in one day, mi nikakuja juu kwa sababu walikuwa anaanzia huku anakata, mi nikaanzia hapa katikati, ika reduce by half a day. Buda, that is the way you do a CV. Accomplishment, results, unazi point out, whether it's percentages, whether it's dollar amounts, Kenya shillings, whatever it is, una highlight. Mimi niliingia kwa hii job na si tu mshahara walinilipa. Niliingia hapa na nikaacha nini fingerprint yangu kwa hii kazi. Sawa, highlight, be honest. Be honest maze, usilie kwa resume yako. Be honest. Kama haujui, haujui. Usiweke mazee pale hivyo bana, we usijininie story useme wewe ni engineer wa nini sijui na wewe hujawahi. Please tafadhali be honest, kwa sababu itatokea. Kama haitatokea kwa interview process, hii story itatokea ukianza kufanya kazi na they'll know you lied to us, na it doesn't reflect very good on you. Usimislead employer tafadhali. Kwama na vile kwama na kwama, be proud of your experience. Kwama na experience yako, find a way kufanya experience yako ifit kwa ile job unataka kuapply. Si lazima, you don't have to nini, si lazima upull marabbit out of hats ya na kitu hauna. Kama hauna, hauna, mtu wangu. Be furahia ile kitu wewe vile uko na ile kitu uko nayo, alafu work with what you have. Ukifanya hivyo, by the way, na hiyo confidence utakuja nayo, hiyo ndio kitu itafanya hata msee alikuwa amesomea sijui shule gani bigibigi ananyimwa kazi, wewe unapewa, kwa sababu honesty inatokea through, na wewe ni mtu passionate na ile kitu unafanya. Sawa sawa. So yeah, hiyo ile achievements, make sure una quantify achievement zako, zi quantify. Nilikuwa hata nimerudia hiyo point ndio niifanya because it's very important. Quantify kama ni percentages, kama ni time saved, kama ni money saved, quantify achievement zako. Hiyo ni kitu mazee ina impress sana mazee. Unapata mi nilikuwa sales, no, nilifanya sales hapa hivi na niliuza, unasikia, niliuza 1 million Kenya shillings whatever, eh? Na ilikuwa the highest, ilikuwa the highest. Niko mpaka na record. Una quantify hiyo kitu. Ni kidogo kwako, lakini hiyo kitu si kidogo kwa hiring huyo mtu anakuhire. So percentages will increase ama dollar value, sawa. Alafu mazee, story ya mazee hizi maneno kubwa kubwa, wacha maneno zako zikuwe simple. Usitumie manini ambogabo, sijui unasema sijui nini, majina kubwa kubwa, majina kubwa kubwa, achia nini, achia nini Patrice Lumumba. Kuwa mtu simple bana, simple. Uanze kusema kuongea sijui magnanimous, sijui ombwedede ombwedede ombwedede, wachia ombwedede bana, wachia watu wa ombwedede wa ombwedede. Wewe ongea kizungu ya nini inaeleweka. Unaweza wekea mtu ombwedede bana, ombwedede na nini, na hajaisikia ombwedede, kumbe ombwedede na lugha yake ni kumutusi unamtusi. So kuwa simple na words zako. Haya, alafu the other thing to include, kama umefanya nini, ndio chukua zile kuna kitu inaitwa kutrim the nini, una trim zile vitu sio important, alafu unaweka zile vitu important, sawa. One of the things that ina wanga ina impress watu wa North America ni volunteer things. Unaona hizi volunteer, yani wewe Ulifanya kazi bila kulipwa. Kama uko na hizo experiences za unpaid work mazee, zenye zina show skills zako, unaona, ulivolunteer mahali, uliorganize ulichukua uliorganize nini, mkasafisha Dandora. Unasema bana, ile mbolea iko hapo Dandora, mi Dandora nilikuja nikamaliza, nilichukua mayouthman tukanini kila kitu ika ama nilianza process ya nini kucollect manini ma bottles na nini, nikasafisha environment. Hizi unpaid nini na hizi ni kitu hata hukulipwa, but inaonyesha hey, huyu msee, hey, msee not only ako results oriented, ana bring results, but also this is somebody who is charitable. Ni mtu mazee anaenda anasaidia. Kama ulienda ukaombe, yeah, usiwaandikie, lakini kama ulienda kuombea watu kwa nini, kwa mochari wafufuke, hiyo unaweza wanini. Najua saa ingine kuna Wakristo wako na imani strong sana, wanaendaga kwa mochari, wanaanza kuombea watu wakiwa kwa coffin waamke, rise up kama Lazaro, toka, amka. Hiyo jiekee tafadhali, usiweke kwa resume ati ulienda kuombea watu kwa mochari wafufuke. No, fanya nini, fanya unpaid work ulifanya i pop out. That works good for you mazee. Inatoa good personality about the person that you are. Aya, alafu the other thing, double check, make sure ume include contact information. Contact information very important. Contact information ni jina, address, mahali uko, email na phone number. Very important. Jina obviously, hawezi tuma nini, hawezi tuma resume bila jina. Address uko, alafu nini, email yako na phone number. That's the way nani atakucontact. Usipoweka hizo contacts, hizi zingine zitoe, hizi zingine zitoe. Sawa, hizi vitu usifanye mazee, email address yako. Ayayaya, watu nyinyi saa ingine una nini bana, unapata eh? Tumia email address ya adabu tafadhali, a professional email address tafadhali, tafadhali. Yani usikue mtu wa kunini hapa ati mtu anaandikia sijui big nini, ati roscoco nini @yahoo.com. Tafadhali tumia hiyo inanipoteza. Wacha nikuwe serious. Tumia email address za adabu tafadhali. Mazi, hizi stories za kuwekea watu zile ma email address ulicreate bana za adabu, za hazina adabu tafadhali. Ai. Yeah, change your email address ikue ya adabu tafadhali, tafadhali. Usi include any unnecessary personal information. Usituwekee stories ati mimi niko na kilo 172, sijui ati niko na miaka 70, niko na miaka 27, height yangu ni hii, nimeolewa, mimi ni Mkristo, mimi ni mtu, mimi nilipigia hasara nini political, kwanza politics usiweke hizi, please please please. Hizi ni unnecessary personal information zenye they are taking this, inajaza resume yako, inafanya employer asione zile vitu important. So usiweke political views maze, usiweke nini hizi personal nini ati wewe ni nini, hizi stories za ati wewe sijui ni bigamist, wewe ni feminist, hizo story tafadhali toa, toa, wacha nini, unajimarket tafadhali, hautaki kujidemarket, unajidemarket na hizi vitu zingine, sawa sawa. Usiinclude ID number yako sijui nini, hizo toa tafadhali, hizo toa tafadhali. Picha, kuna watu wengine wanaekanga picha. Ai, nsa, hata kama uko na sura poa, usieke picha kwa resume yako tafadhali. Hizo toa, hizo toa, by the way, toa mapicha. Watu hawataki kuona mtu wangu.
Unaweza fanya mtu hata anakunyima nini kulingana na vile unakaa. Utanyimwa kazi kulingana na vile unakaa. Usiweke picha. Picha bana usiweke. Alafu kwa kila ukifanya kila job maze bana. Usiziweke ma bullets mingi bana. Umeweka ma bullet kama za kichinjio buda. Kidogo tu usi summarize hiyo story yote isikuwe vitu mingi. Usikuwe nini mingi. Unajua wanasemaga sijui ati 5 to 7 bullets, but hata 5 to 7 ni mingi sana. Summarize hiyo nini yako ikuwe bullets kidogo, sawa? Usitumie pronouns za I, unaona? My, unaona? My, ni my, I, my, me. Me, my and myself. Usitumie hivyo nini. Ukiandika resume, andika resume in a third person. In third person. See, I did that. Me did that. Unaandika in third person. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali bana. Usiweke nini bana. Usiweke hizo personal pronouns. Usilist tu job responsibilities. Hiyo mazee, hiyo story ya kucopy vitu Google alafu unakuja una paste tu kwa nini? Una paste tu kwa nini? Kwa resume yako. Hiyo itakuwa kitu generic bana. Usiweke hizo vitu. Hizo ma general statement manini. Alafu usiandike ulifutwa kazi. Kama uliacha kazi, usiweke hizo ma reasons kwa nini ulifutwa kazi. Hizo ziache. Hizo ziache. Hizo ziache. Watu wanauliza third person ni nini? Ni third person ni si wewe na si yule mtu uko third, ndawaonyesha tukiingia kwa nini? Tukiingia. So the third person tuseme badala ya kusema acha niwapatie example. Badala ya kusema kama wewe ni manager, tuseme ona, unasema I managed the sales floor and I managed the sales floor and I was proactive with the customers. I was nini. Hiyo unatumia personal pronoun. I did that. Badala ya kutumia I did that, unaweka in third person ikosema managed, unaona, managed sales floor, did that, si I. I ni kujirefer kwako. Umeshika? Umeshika? Si I, I, I. Unaiweka in third person. Lakini mtaona tukiangalia sample za resume. Yeah, sawa. So usi include manini, usiweke kwa nini uliacha hiyo kazi ama kama ulifutwa kazi, wacha hiyo ikuje kwa nini? Kwa interview. Usi include ma references. Tafadhali usi include references. Wata nini? Ikifika time ya kukuhire hapo sasa ndio sengine wanaangaliaga hizo references. Usiweke nini. So hizo ni vitu zina crowd CV yako. Zina crowd CV yako. Sawa sawa. Usi include hobbies na interest. Ai ya, kwanza wa Kenya. Hey bana. Hey, usiwekee watu bana. I like to sijui ku travel ku nini, hizo ni zako, jiwekee personally. Usiweke hizo kwa resume tafadhali. Hobbies, interest, mtadiscuss. Utawaambia in person. Usiweke hizo tafadhali. Usiweke hizo. Lakini kama uko na ka hobby fulani by the way, kanaendanisha na hii kazi, iweke. Iweke. Kama tuseme pengine una apply job iko kwa nini? Iko kwa somehow uko na, mimi niko na job ya fishing. No, na hobby yangu ni fishing. Na nina apply kwa kazi ina nini, ina samaki. Na hiyo example yangu imechapa rocks. But no, kama uko na hobby inakusaidia ina add something to hiyo job, eka. Lakini usiweke watu ati napenda kutravel. I like to go to Diani and Mombasa. Yeah. Our K by the way. Our K about your story. Sawa sawa. So hizo ni so tumeongea do's and don'ts. Do's and don'ts. Na sasa wale watu wako TikTok sasa hapo ndio mtawachwa kwa sababu the other thing nitafanya ni nita nini? Mpaka hapo kuna maswali. Mpaka hapo kuna maswali, wacha ni nini? Wacha nisome some kama kuna maswali.
Wait, so resume yangu has been sending all over the world za jobs, kwani I need for every country? Ah, ukinini by the way, ukiwa US, Canada, resume zao ni vile tu, hii ni preference ya watu, but unaweza tumia the same resume, unaweza tumia the same nini, but kama ya UK iko, I'm sure yao iko different, ama pengine ya cruise ship jobs yao iko different, but hapa leo tunaongelelea Canada resumes. Ah, mtu anataka kutafutiwa mzungu ati kuna mtu anataka kutafutiwa demlami. Does it matter if you have a gap in your resume? Oh, good question. Does it matter if I have a gap in your resume? I lost my job 2020 and I have no job to date. Is it an issue? That's not an issue, by the way. So some of the things inafanya ina raise questions. Employer akiona uko na so many gaps kwa nini kwa CV yako, ama una hop hop ma jobs, unaona ina raisingi red flags kama zile za umse akaagi kwa job moja, ina raise red flags, but it's a matter of how unaandika resume yako, unaona. Unaweza andika si lazima sengine uwekage nini miezi, unaweza weka hata mwaka. Wewe watu unaendaga specific, sijui unaweka mwezi ulianza kufanya, date ulianza kufanya na mwaka. Saa ingine ukinini, ukiwa kama na shida ya gaps, eka mwaka at least ina nini, ndio watakaa kukuuliza. Juu sio nini, sio kila kama juu wewe unajua okay, hako ni ka shortcomings, mtu employer anaweza ona akatai kunipatia wera. So badala ya kuweka ile nini ya jobs, ukiweka nini, ukiweka sijui from this one to this one, unaweka tu mwaka 2015, hii job ingine unaweka 20, 20, no, unasema 2015, 2016. So haezi jua nini kulikuwa na gap. Lakini sasa wewe ukiexplain, wewe uta explain nini, uta explain useme utasema by the way nilifanya nini, na hata saa ingine hata waulizangi vile umeji explain, saa ingine waulizangi, lakini wanaweza kunini kuclarify, can you clarify for us the months ulifanya kazi? So yeah, kama uko na hizo nini kubwa, but pia kuwa unemployed is not a bad thing. Sema mazee, economy iko juu, economy ya Kenya ni ngori, kupata kazi ni ngori, yeah. But sasa one of the things unaweza fanya ni hizo sasa story za, unaona hizo story za volunteer na nini, unaweza highlight some of the things ulifanya while you were looking for jobs. That makes you look haukuwa tu unakaa nyumbani ukiona Netflix na kunini ati ukilianga ati hauna kazi. Ulikuwa unajituma, ukituma maresume ulikuwa unajituma. Sawa sawa. Kuna mtu amesema third person ni simply ni kuongeza ed ama ing. Oh, ni swali unauliza ya ni kama kuongeza ed ama ing badala ya kusema i, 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 I. Auandikangi I kwa nini aya. Hope nimekujibu hiyo story ya gaps. Story ya gaps. So many ways ya kunini kutackle hiyo story ya gaps, but isikustue sana. Nikitaka job kwa mining industry ni either Canada or US, ninafanya do apply to kwa hizo kwa mining industries ama nini? No one has put politics in CV or email. We all have a problem. Sikushikanisha. No one has put politics in CV. Bana hata kama wewe ni mtu wa UDA ama wewe ni mtu wa baba, hiyo hiyo jieke tafadhali. John Kimeri, mkuu nijibu hii please. Ne, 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 ne. Hiyo ni story ya hiyo story ya nini? Story ya green card. Tuone kando mahali kwingine. Very informative. I finally found a person who can give constructive advice. Asante, Sante Godi. Sante Godi. Asema, oh, and I did accounting like you, but sina experience. I graduated last year. How do I go that? So that's actually a very good question. Yeah. Juu saa ingine unaona hauna experience mingi kwa kama uligraduate shule, obviously hautakuwa na tons of experience za nini za kijob.
But kwa hapa sasa ndio una highlight kwa shule. Kwa shule zile vitu ulifanya, kama ni project ulifanyaga ukacoordinate watu na nini, hizo zieke, hizo experiences zinalingana na ile job una apply. Unaona, if you don't have plenty of experience, you can always show ni nini inakufanya ukuwe qualified, kwa sababu hizi vitu una show anywhere. I think wazungu wanasengine wanachukulianga vitu zile vitu sisi wa Afrika tunaweza kaa chini tuone, ah, hiyo ni kitu ya upuzi, siwezi weka. Kitu kama unaona kama nini, kama mtoi wa high school. Mtoi wa high school hapa hivi juu hapa watoi waanza kufanya job wakiwa unaweza watoi wakiwa wadogo unaweza anza kuwa nini na kuwalipa do, but officially you know, wakianza kufanya kazi wanaanzaga kufanya kazi mapema. Watoi hapa 14, 15 washaanza kufanya kazi na washaanza kujenga CV, na pengine huyo msee amefanya kazi kwa supermarket. Kwa supermarket nini, unaona pale kuna kashia na anakuuzia huyu mtu anapack vitu zako kwa paper bag, lakini anaweza tumia hiyo experience ya kupack paper bag na unasema nini, nilikuwa ninasaidia wale wanini wazae washosho wazae na wabebea na waekea nini zao wakiwa na mizigo kushop na waekea kwa gari zao, na make sure nikiona mtu ako nini ako na handicap yoyote namsaidia na nini. Kuna vile anything you do, toa experience out of hiyo. So kama hauna experience ya kazi, toa experience out of shule. Ni nini ulifanya ukiwa shule inafanya uwe employer akupatie opportunity. Sengine ni hizo kujinini ina ninianga mtu inafanyaga unakaa nini unakaa poa. Mtu anauliza, what are the challenges when you want to move to Canada? I think hiyo topic haiapply sana kwa nini, but challenges ni kibao, challenges ziko, but najaribu kuangalia vile hiyo swali inaweza apply kwa resume. Challenges nini, vitu mingi ni vile job zinafanywa, alafu pia nini, one of the challenges unaweza pata in terms of msee amekuja uko na visitor visa na kuanza, unaona, so umeambia employer unaweza fanya hizo vitu zote, alafu ukikuja hapa the way Canada at least sisi US ndio walikataa kunini metric system, walisema si ya mama yao US wao, so US wanatumiaga vitu zao different na the rest of the world. So juu hapa wanasemaga mimi stories za kg hatutaki, tutatumia pounds. Stories za sijui centimeter na nini, hapana, si tutatumia feet na inches. So ile kitu inakuanga ni the way experience yako translate ukikuja to a different country, kwa sababu unapata saa ingine unapata systems ulikuwa unatumia mtaa ziko nyuma sana. Ukikuja kaa hapa hivi unapata systems ziko so advanced. But one of the things that wazungu wanapenda, walami wanapenda, man, ask questions, uliza maswali. Kama hujui, uliza swali. It will be so much better ukiambia employer wako, "Can you please help me, unaona, walk through this step kama huelewi," rather than kwenda kujifanya wewe ni kimbelembele, unajifanya unajua na haujui, una cause mess, una cause mess kwa customers, una cause mess kwa nini. Uliza, uliza, they love, wanapenda kusaidia na hiyo initiative ya kunini. By the way, so I want to make sure I get it right. Is this the right way to do it? Uliza. Kuuliza si ujinga, kuuliza si ujinga anywhere, by the way, kuuliza si ujinga anywhere. Lilian Mulongo anasema good work, amazing blessings. What about someone who has been self-employed? Ah, that's a very good question too, Frida. What about somebody who has been self-employed na anataka sasa kuingia into employment? No, the way you run your business, your business is that's a whole experience.
The whole experience, kuongea story ya business yako, that's a whole experience. Hiyo ni kazi, hiyo ni kazi. Na sasa hapo sasa wewe ndio una nini? Biashara yako vile uli grow, vile uli manage nini nini. So hivyo hivyo tu. Ni vile tu anything unachukulia, you can get experience out of hiyo na we reflect kulingana na nini? Kulingana na job una apply na una apply. For clarity please, is it okay if I can currently have no job? Yeah, yeah, yeah. Si lazima ukuwe na job, si lazima ukuwe na job. Kuwa na job sio must. Ukitaka kuomba visitor visa ya Canada lazima ushow up travel history. I'm from Zanzibar. Sasa ingine wanasemaga it's recommended kunini travel history. Wana recommend una nini, umetembea tembea, umetembea tembea, but kuna watu hawana travel history na bado wanapata hizo visitor visa. Ultimately kitu kwa wasee wengi wamepata rejection letters, ukiangalia wengi, one of the main nini wamekuwa wakipata ni hiyo, hauku demonstrate ati nini ati utarudi nyumbani after visit visa. That's one of the most common nini watu wekewa. The other thing ni hauku demonstrate story ya ati uko na enough kazi yako unafanya ni ile pesa bank statement nini ties zako nyumbani, yani hauku demonstrate after kumaliza whatever umekuja kuvisit utarudi home, utarudi home. Na hizo ndio vitu watu, kuna video nilifanya nika elaborate about making sure umetouch on ties za nyumbani, kwa sababu watu wengi wananyimwa kwa sababu ya hivyo. Unaweza kuwa na bank statement nini, but the way vile unaenda kufanya, hata kama unaenda kuvisit msee na visit visa, make sure umeandika barua, unaona, ama msee amekuandikia barua, andika barua useme unaenda kufanya nini, what is the relationship uko nayo na huyu msee. Unaiandika in such a way that una nini, kuna mko na a prior relationship unaenda, lakini uko na intention ya kurudi mtaa, uko na intention ya kurudi mtaa. Okay, sawa, maswali ni mingi. Wacha tuingie kwa resumes, wacha tuingie kwa resumes. Naona mnauliza maswali mingi mingi sana, tuta nini, tutarudi kwa maswali, lakini wacha tuingie kwa samples za resume.